Kuna jamii nyingine hauwezi kupawa mamlaka kabla hujaoa, hauwezi. One of the qualification katika community ya Hausa na Fulani ya wewe kuwa kiongozi, ya wewe kuwa imamu, ya wewe kuchaguliwa kwenda bunge, ya wewe kupawa mamlaka yoyote, ni lazima uwe una mke, na sio mmoja, lazima awe zaidi ya mmoja, kwa sababu kama waweza kufanya adala nyumbani kwako, basi waweza kufanya adala ofisini kwako na mahali kwengine popote. It is considered a weakness in the Hausa and Fulani community ikiwa mwanamume ataoa mke mmoja kama mamake. Anayefaa kuwa mmoja ni mamako tu aliyekuzaa, lakini mke hajakuzaa. Kwa hivyo kuna possibility na probability. Kamera hamna shida. Si utaedit sio? Si utaedit sana. No, si mimi niliyosema. I was listening to a lecture wakati naja huku, na yule lecturer alikuwa anawaambia participants, alikuwa amesema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, kisha akamwambia wale participants, mwambie mwenzako si mjombake aliyesema hivyo, ni Mungu. Sio mjombako aliyesema hivyo, nani? Ni Mungu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hivyo usifanyie masahara maneno kama haya. Sikusema mimi wala kusema Sheikh Yusuf, alisema ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo growth, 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 growth. Kuna kile kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana mmoja akaja kumuuliza, akamwambia, bwana, mimi nina mashakili ya maisha, shida shida, ambaye nenda kaoe.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Akaenda akaoa. Mimi nina mashakili na wanafu ndio nikaoe. Akaenda kaoa. Kakaa kwa muda akarudi tena, yale matatizo yangu hakutatuka, shida imekuwa nyingi zaidi. Akamwambia kaoe wa pili. Vipi sasa? Akamwambia nenda tena. Akaenda mpaka wa nne. Akamwambia sasa mambo yamekuwa mazuri, nikwambie basi, you got the right one this time around. Sijui kama twaelewana hivyo. Unajua katika maisha kuna vitu viwili lazima ucheze navyo karata vizuri sana. Your fear and hope. Fear and fear, fear and hope.
Oh, fear and hope.
Fear and hope. Kukua fear unahitaji Kiarabu?
Khawf.
Khauf, khauf, khauf. Na hope.
Amal. Amal.
Kukuwa na matarajio kwamba mambo yatakuwa mazuri. Kwa hivyo kila wakati takaile matarajio ya makubwa zaidi kuliko ile hofu.
Au raja.
Ile itakayo kubwa zaidi kuliko ile hofu. Watu wengi hawafanyi mambo wanataka kuyafanya kwa sababu wana hofu. As unless you are able to deal with your fear, you will always get scared, and life is to dare. You must always be there. Learn to share.
Allahu Akbar.
Si ndio? There's no way out. Sasa the fear. Na ile fear ni kudo what you fear and then the fear will disappear. Si ndio? Yeah. Ukifanya kile unachokiogopa, ule uoga ukimbia. Lakini ukiwa utaweka ule uoga kila siku basi haukimbia. Alafu marriage hii inakuwa empowerment. Yani ndoa ni silaha kubwa sana ya kukufanya uwe mtu jabari, uwe mtu ambaye unaweza kupigana na maisha vile yalivyo. Watu ambao hawajaoa mara nyingi wanakuwa ni watu ambao hawana ujasiri, kwa sababu ile hofu inawavaa zaidi kuliko ile ujasiri wa kutaka kufanya mambo. Kwa hivyo marriage, yani nikaha, is a solemn sacred social contract between a bride and a bridegroom. Is between a man and a woman.
Sasa
Katika definition zote za marriage, definition zote za marriage, za kidini, za kisaikolojia, za kisosiolojia, za kiuchumi, marriage zote, definition zote za marriage zinataja mke na mume, kumaanisha hamna marriage ya aina nyingine. Hamna marriage ya aina nyingine. Naam.
kabla ya kwenda mbele, kwa umetaja the three organs, umetaja brain, heart na
Aha. Brain, heart, and the other one, the video should not capture this one. The other one is between the legs.
Okay.
If you cannot control what is in between the legs, your life will always be miserable. Si ndio? And you always become, katika maisha unakuwa kulingana na wale watu unaowafungulia miguu. Na unafungua mguu wakati gani? Wakati wa ndoa, si ndio? Na ndio unakuta, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuweni waangalifu pale mnapozipanda mbegu zenu, kwa sababu damu zinatembea katika mishipa ya wajomba za watu, si ndio?
Mbegu zenu. Ndio.
Inasema hivyo. Kwa hivyo inamaanisha kwamba
Al-irq dassas, fa inna al-irq dassas.
kabisa.
Ikhtaru linutfatikum, yani chagueni mtaweka wapi mbegu zenu, kwa sababu ile mishipa ya nasa, yani kwamba unaweza kumeingia mahali labda mababu huko ikawa wana
Yeah. Huko ikaleta athari. Kwa hivyo unapofungua miguu yako, it defines the kind of a person you are. Kwa sababu wewe kama baba, kufaulu kwako hakutokamani na yale unayoyafanya. Kufaulu kwa baba ni kama mwalimu, kunatokamana na mtoto ama na mwanafunzi unayemfundisha. Hauwezi kujisifu wewe mwenyewe kwamba ni mwalimu mzuri. Watu wanaangalia ile product yako, alafu wanasema yule ni mwanafunzi wa mtu fulani, aonekana alikuwa ni mwalimu mzuri. Yule ni mtoto wa mtu fulani, aonekana alikuwa mzee mzuri. Kwa hivyo you have to be these centers, three centers, the brain, the heart and then the other organs. And by the way, what distinguishes between a man and a woman on the first sight, how do you describe? Kwa mfano mtoto amezaliwa hospitali, utajuaje huyu ni mtoto wa kike ama huyu mtoto wa kiume?
Checking the organ.
The organs, the reproductive organs. So you get my point? So the definition of marriage in terms of relation between a man and a woman depends on that organ. Because if that organ is non-functional, it is haram to get married kulingana na sheria. Mwanamume ambaye si mwanamume aliyekamilika kimaumbile, elimu yangu inaniambia kwamba haruhusiwi kuoa kwa sababu utaoa utamfanyia vipi yule binti ya watu? Na mwanamke ambaye hana mlango wa kupitiwa. Tumeelewana? We have to admit the fact. Kuna wanaume ambao yani mbegu zao zimekufa kabisa, na kuna wanawake ambao hawana mlango wa kupitiwa, huwezi kuwapitia, huwezi kuwaingilia. Kwa hivyo mwanamke kama huyo pia hafai kuolewa. Tumeelewana? Kwa hivyo ni muhimu, marriage is defined as a legal way of sexual intercourse. Yani ndoa ni ruhusa ya wewe kuajimiana na mtu wa maumbile tofauti na maumbile yako ya kisheria. Yani ni ile kwamba sasa umepewa license kwamba hiki kitendo unaweza kukifanya. Kabla ya ndoa ni kitendo ambacho huwezi kukifanya. Kwa hivyo ni kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa min ayati, tusome pamoja.
khalaqa lakum min anfusikum azwaja, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha
Aha. Kwa hivyo wa rahma. Kwa hivyo ndoa ina S tano kutomana na ile aya. S ya kwanza, ndoa is a sign of the mightiness of Allah Subhanahu wa Ta'ala.
min ayati.
Min ayati, sign kwamba Mungu yuko na Mungu ni mkubwa.
Allah.
Allahu Akbar.
5 5S.
S ya kwanza ni kwamba ni dalili, yeah, it is a sign kwamba Mungu yupo na Mungu ni mkubwa. It is a sign.
Na Sheikh, hapo hii alama ya kuwa Mungu ni mkubwa na yupo, subhanallah, ni ile kwamba wanadamu wawili hawaweza kuwatoka sehemu mbalimbali kisha wakashikana, ikawa shekhe akilia huyu na huyu hulia, na
Naam. Si mbali mbali, yeah. Tana ikawa huwezi
hakuna mtu aweza kufanya hivyo isipokuwa ni Allah.
kufanya hivyo isipokuwa Allah Subhanahu wa ta'ala.
Hadha min ayati Allah. Allah
Kwamba huyu ni mtu mara nyingine aweza taka kufanya ukasahau ulipotoka kule, yani ile mahaba yakawa makubwa kabisa, kwamba yani ikawa ndio himaya yako ya maisha, kama vile Rasulullah sallallahu alaihi wasallam vituko alivyovipata katika Jabal Hira, isn't it?
Hera ndio, naam,
Hira. Utulivu aliupata wapi?
Nana Khadija.
mke wake Allah kabisa,
Hakukimbilia kwa mjomba wake, hakukimbilia kwa ndugu yake, hakukimbilia kwa kazini yake, alikimbilia kwa
wala rafiki yake
Ya ayuha almudaththir.
ya ayuha almudaththir.
Khadija. Allah
Naam.
Profesa, alafu pia kidogo katika hii sign, je, inawezekana kuwa watu kuoana kwa pamoja, kuna uwezekano kuwa ni makundi yani mimi na mke wangu ni katika kundi moja ndo tukaweza kukusanyikana
Naam. Kwa sababu hata ile ndoa huwa si wewe na mke wako peke yake.
family.
Huwa tayari famili mbili zimeshaunga. Yani ni is a social process ya kujenga undugu. Sasa, undugu ambao haukutizamiwa, undugu ambao haukujengwa kwa mambo ya ambayo yalikuwa yanatarajiwa. Sasa hiyo pia ni sign. Sawa sawa. S ya pili, marriage is a support. Marriage is a support. Kwamba ile hali ya kwamba sasa tuweza kusaidiana, lako langu na langu lako. Okay? Aibu yako yangu, aibu yangu yako.
Aya inasemaje vile kwamba mke na mume ni kama mnajifunika blanketi moja, lakum wa antum libasul lahum.
Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun.
It is a support.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.